Naam, ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara, michezo na uchumi. Makala yako leo hii inatupeleka moja kwa moja mpaka kule jijini Mbeya, ambapo jiji likikamilisha umakini wa Watanzania, bila shaka hata mataifa mengine yaliweza kutega antena zao katika jiji la kijani. Sakata la mkataba wa ushirikiano wa bandari baina ya Tanzania na Dubai, taswira yake ilielekezwa kule Mbeya. Na je, bandari za Tanzania zimeuzwa Dubai? Tanzania imekabidhi majukumu yote ya uendelezaji na uendeshaji wa bandari za bahari na maziwa kwa Dubai. Mamlaka ya nchi sasa yapo mikononi mwa Dubai. Haki ya ardhi na sheria zake vipoje? Dubai ina hadhi ipi kusaini mkataba wa ushirikiano wa kiserikali IGA na Tanzania? Hayo ni baadhi tu ya maswali yaliyoibuka tangu sakata la IGA ya Tanzania na Dubai kuhusu bandari lilipojitokeza kwenye uso wa jamii. Watanzania walishaogopa kwamba nchi yao inauzwa. Baadhi ya wanasheria, watu mashuhuri na viongozi wa kisiasa, tena wasomi, walizungumza kwa sauti kali. Hofu ilikuwa ni kubwa. Na wazalendo wanne Alphonse Lusako na Emmanuel Chengula na Rafael Ngonde na Frank Nyarusi walifungua shauri Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya kupinga utekelezaji wa mkataba huo. Na kwa nini wazalendo? Mwandishi bora wa Marekani karne ya 20, hiyo ni Sidney Harris, kupita kitabu chake cha Piece of Eight vipande 8, alieleza vyema tofauti ya mzalendo yani patriot na mzalendo nationalist. Patriot ni mzalendo mwenye hisia na nchi yake, anayebeba wajibu wa kuitetea anapoona mambo hayapo sawa. Nationalist ni mzalendo mwenye upofu, anaipenda nchi yake, mambo yanapoharibika hafanyi chochote. Na wazalendo wanne waliofungua kesi kule Mbeya ni Patriots, ama kwa kuona mkataba haupo sawa au kwa kuguswa na muunganiko yaliyotanda nchi nzima, walikimbilia mahakamani kupata tafsiri ya kisheria. Ibara ya 107A kifungu cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kuwa mahakama ndiyo chombo cha utoaji haki. Hivyo wazalendo Lusako, Chengula, Ngonde na Nyarusi ni Watanzania wanaotambua wajibu wao wa kiraia. Na Julai tarehe 3 mwaka 2023 kesi ilifunguliwa kwa uzio wa kesi. Mahakama iliketi kwa mfumo wa jopo kamili, yani full bench, na majaji watatu Dunstan Ndunguru naye Mustafa Ismail na Abdu Kagomba walisikiliza shauri hilo. Mnyukano wa kisheria ukachukua nafasi kwa mawakili wa serikali Mark Marumbo na Edison Mwayunge na Eris Mkuru, Stanley Kalokola na Edwin Rwembilo dhidi ya walioshtaki Mpale Mpoki, Boniface Mwabukusi na Phillips Mwakilima na Livino Ngali Mitumba. Na Agasti tarehe 10 mwaka 2023 majaji wote watatu walitoa hukumu ambayo ilitupilia mbali maombi ya kubatilisha mkataba wa IGA baina ya Tanzania na Dubai. Hukumu ina kurasa 91 na kuanzia ukurasa wa 47 ndiyo majaji wanaanza kujikita kwenye uamuzi baada ya uchambuzi kuhusu maeneo ambayo yalikuwa yakibishaniwa bayana ya wawasilishe maombi, yani walalamikaji, na wajibu maombi, yani serikali. Na mambo sita yaliainishwa kama masuala yaliyokuwa yakibainishwa. Mosi, kama IGA bayana Tanzania na Dubai inakinzana na vifungu vya sheria ya Tanzania ya mamlaka ya maliasili na rasilimali, yani sheria namba 5 ya mwaka 2017. Pili, kama umma ulijulishwa na kupewa muda wa kutosha kutoa maoni.
Tatu, kama ibara za mkataba wa IGA zinakinzana na katiba ya Tanzania. Nne ni je, IGA ni mkataba? Na tano, kama ibara ya pili ya 23 ya IGA zinakinzana na kifungu cha 25 cha sheria ya mikataba LCA. Sita, na kama IGA kati ya Tanzania na Dubai ilifuata mchakato wa kisheria unaoelekezwa katika kifungu cha 64 cha sheria ya manunuzi ya umma PPA na kadhalika. Na majaji wanaanza na ufafanuzi kuhusu mkataba kwa tafsiri iliyopo kwenye kifungu cha 10 sheria ya mikataba LCA inayosema makubaliano yote ni mikataba kama yamefanywa kwa hiari na pande zenye uhalali wa kusaini kwa mazingatio ya kisheria na kama hayavunji sheria. Na mahakama itatambua tafsiri ya mazingatio ya kisheria kwenye mkataba kuwa ni ahadi za kila upande kama ilivyoandikwa kwenye jarida la kisheria la Sutton and Shannon Januari mosi 1937. Hivyo vile vile inafahamu kuwa kifungu cha 25 cha LCA kinasema mikataba isiyo na mazingatio ya kisheria haifai tangu mwanzo. Na wawasilisha maombi walitaka mahakama itamke IGA bayana ya Tanzania na Dubai ni batili kwa sababu haikukidhi mazingatio ya kisheria. Na hata hivyo majaji wameeleza kuwa IGA haifungwi na LCA. Na majaji wamekubaliana na mawakili wa wajibu maombi kuwa IGA bayana Tanzania na Dubai ni mfumo wa kisheria wa makubaliano ambao umeweka misingi ya maeneo ya ushirikiano. Hii ni swali lililotokana na kuenea kwa sehemu kubwa ya uvumi kuwa bandari zote za bahari na maziwa zimeuzwa kwa kampuni ya Dubai ya DP World. Wawasilisha maombi walilalamika mahakamani kuwa kupitia IGA bayana Tanzania na Dubai, bandari sehemu maalum za kiuchumi, maegesho ya logistics na korido za biashara ni maeneo yaliyo kwenye orodha yao kutawaliwa na DP World. Hoja ya wawasilisha maombi ni kuwa DP World inatoa maeneo yote hayo Tanzania pasipo kuonesha na yenyewe inatoa nini. Hapo ndipo wanaona kuna kukosekana mazingatio ya kisheria kwenye mkataba. Majaji wameeleza kuwa hoja hiyo ya walalamikaji ni potofu na haijawashawishi, hivyo wamefafanua kuwa maeneo yaliyoorodheshwa yameainishwa kuwa maeneo ya ushirikiano, sio kweli kuwa yametawaliwa na DP World. Na wawasilisha maombi walitoa hoja kuwa IGA ni batili kwa vile Dubai haina hadhi ya kufanya makubaliano ya kimataifa. Walibainisha kuwa IGA ya Tanzania na Dubai imekeuka ibara ya 120 ya katiba ya Umoja wa Falme za Kiarabu na mikataba ya kimataifa ya Montevideo na Vienna. Na mtazamo wa mawakili wa wasilishi maombi ni kuwa Dubai ipo ndani ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na masuala ya ushirikiano wa kimataifa yanatakiwa kufanywa na UAE. Hivyo majaji wanakubaliana na hoja ya wakili Kalokola kuhusu ibara 116 ya UAE inayoeleza falme kuwa huru kutekeleza mambo ambayo hayatekelezwi na UAE. Hivyo biashara au uwekezaji sio masuala ya muungano ya UAE. Majaji wameona Dubai walikuwa na uhalali kusaini IGA na Tanzania. Kingine ni majaji wamebainisha kuwa masuala ya biashara na uwekezaji yaliyomo kwenye IGA hayaingilii sera ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa ambavyo ndivyo sasa vinashughulikiwa na UAE upande wa muungano. Zaidi, mahakama imesema kuwa mawakili upande wa wasilishi maombi walishindwa kuthibitisha kuwa IGA inaingilia mambo ya muungano wa UAE na hawakuweza kuthibitisha kama Dubai Hawakuwa na uhalali wa kusaini IGA. Je, IGA inakiuka sheria ya manunuzi ya umma PPA kifungu cha 64? Majaji wamesema kuwa wawasilishi maombi walijiweka mbali mno na hali halisi kuhusu sheria za kimataifa na kwamba PPA haiwezi kufanya kazi mbele ya IGA. Na majaji wamekubaliana na mawakili wa utetezi waliojenga hoja kupitia kifungu cha 4 ibara ya kwanza cha PPA kinachoeleza kuwa Tanzania inapoingia mkataba au makubaliano ya kimataifa, mkataba husika ndio utatumika isipokuwa kwenye manunuzi. Hivyo majaji wanafafanua kuwa sharti la manunuzi lililopo kifungu cha 64 cha PPA halina msingi, kwani kwenye IGA hakuna manunuzi na IGA siyo aina ya makubaliano yenye kushughulikia na masuala madogo ya manunuzi. Hivyo wameeleza kuwa manunuzi ni mambo ambayo yatakuwemo kwenye mikataba ya utekelezaji wa HGA au makubaliano ya miradi ambayo yanangoja majadiliano na makubaliano bayana ya DP World na mamlaka ya bandari ya Tanzania TPA. Na katika ushiriki wa wananchi kutoa maoni uliokuwa mdogo kwa sababu muda ulikuwa finyu, hivyo majaji wamekubaliana na hoja za wawasilishi maombi kuhusu muda, ila ina imani njia ya kidigitali ingetumika vizuri ingeongeza ushiriki. Na zaidi, majaji wamebainisha kuwa dirisha la utoaji maoni ni utaratibu wa bunge na mahakama haiwezi kuingilia, pamoja na ushirikiano mdogo wa wananchi. Majaji wameona hoja ya ufinyu wa muda uliotolewa kwa ajili ya maoni haitoshi katika kubatilisha IGA. Okay, naam, ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde kabisa hapa mezani, ambapo ndani ya hukumu ya mkataba wa bandari kati ya Tanzania na Dubai ambapo unafanyika kule jijini Mbeya, ambapo antena zote zimeweza kutega katika jiji la kijani kuhusu sakata la mkataba wa ushirikiano wa bandari bayana ya Tanzania na Dubai, taswira yake ikielezwa kule jijini Mbeya.